Tukisonga mbele ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameshikilia kuwa yuko tayari kugharamikia hata ikiwa atakosolewa kisiasa katika kushinikiza sheria kali na hatua za kuzuia matumizi ya pombe haramu ambaye anasema inatishia kuangamiza kizazi cha sasa. Gachagua amekutana na viongozi wa kaunti ya Nyandarua kufuatia juhudi zao za kukomesha unywaji wa vileo haramu kwa kupitisha sheria mpya ya vita dhidi ya pombe haramu mwaka 2023 ambayo inalenga kukomesha unywaji wa pombe haramu katika kaunti hiyo. Gloria Musimbi na taarifa zaidi.
Nyandarua ni kaunti ya kwanza kupitisha sheria mpya ya vita dhidi ya vileo baada ya gavana wa kaunti hiyo Kiarie Badilisha kuitia saini sheria hiyo Januari tarehe 19 mwaka 2024, siku mbili baada ya bunge la kaunti kuupitisha. Akihutubia wanahabari baada ya mkutano na viongozi wa Nyandarua katika makazi yake rasmi Karen jijini Nairobi, naibu rais Rigathi Gachagua aliwapongeza madiwani wa Nyandarua kwa kupitisha sheria hiyo na kushikilia kuwa hatua hiyo itadhibiti uuzaji, usambazaji na unywaji wa pombe haramu.
I don't think there is any need for any leader to lead a drunken population. I don't think there is any pride for me to be deputy president and everybody where I go, they are all staggering and they are sleeping in ditches. I would like to lead sober people, dignified people, because the problem we are having, we did not have sufficient laws to deal with this problem. And we were having problem with the office of the DPP, the DCI, because of lack of sufficient laws.
Viongozi wa Nyandarua nao wameahidi kushirikiana na serikali ya kaunti na viongozi wa eneo hilo ili kuhakikisha vijana wanabadilika kutoka kwa uraibu.
Ignored in previous regimes, but you are showing that we are important, shows that the people of Kenya are important. And particularly we want to thank you so much for giving us the political backing that we needed while dealing with this menace of alcohol, because it is a killer.
For now, we are proud that 1.5 years is gone, and now we are left with some few years. And we undertake to maintain peace. We undertake to continue passing relevant and productive bills.
Gachagua hata hivyo amewataka viongozi kote nchini kuepusha vijana dhidi ya utumizi wa mihadarati na pombe haramu.
We invite all to support this initiative to restore dignity in our youth, who are the main target of dishonest and heartless, ruthless business people. On this note, I wish to thank the media for creating awareness on the killer brews and highlighting alternatives of keeping our nation sane and sober.
Haya yanajiri baada ya washikadau na wawekezaji mbalimbali katika kaunti ya Meru hivi majuzi kukataa kupitisha mswada kama huo uliopendekezwa na Gachagua.
I know all of you would want to stop paying rent. One day ukuwe na nyumba unasema hapa ni kwangu. Hata wale wanakunywa moja mbili ya kutafuta usingizi, akielekea kwake akikaribia anasema mimi naingia kwangu. Lakini huwezi sema namna hiyo kama umekodisha kwa mtu mwingine. Labda atakuuliza wewe unasema ni kwako, ulijenga wapi? Number 3 in that program is to create jobs for our young people. One house, an average of between 6 to 10 people.
Kaunti ya Nyandarua ni ya kwanza kupitisha mswada wa vita dhidi ya pombe haramu, huku ikiwa ni afueni kwa wazazi wa vijana wanaoathirika na matumizi ya pombe yasiyo halali. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.